Na mtazamaji wa Trend TV bwana, hapa tuko na ujumbe na huu bwana ni ujumbe wa kwanza kabisa wa msanii au mwanamitandao huyu socialite Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kuachiliwa siku ya jana baada ya kufutwa kwa mashtaka ambayo yalikuwa yanamkabili ya uhaini. Bwana, sasa Niffer alivyoachiwa tu ni kwamba leo siku iliyofuata, yani amerudi mtandaoni na ameposti video ya kwanza kabisa.
That's how I do. We are gonna run the night.
Kwa hiyo hapa bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na posti ya kwanza kabisa ya Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba hii ndio posti yake ya kwanza Niffer baada ya kuachiwa gerezani.
Yeah, I am curious.
Aha, lakini pia hapa kuna page nyingine imekuja imeandika kwamba ujumbe wa kwanza kabisa wa Niffer baada ya kutoka gerezani. Alafu hapa akaelezea ujumbe wenyewe jinsi ulivyoandikwa. And then nataka nikusomea hapa moja kwa moja kwa mujibu ambavyo page mbalimbali zilivyokuja kuripoti kuhusiana na ujumbe huu wa mfanyabiashara huyu maarufu hapa Tanzania anafahamika kwa jina la Niffer. Au bwana. Hapa bwana kuna page imekuja imeandika kwamba baada ya kuachiwa huru mapema Jumatano kufuatia uamuzi wa DPP kufuta mashtaka yake, mfanyabiashara na mwanamitindo na mwanamitandao maarufu Jennifer Jovin mwenye umri wa miaka 26 almaarufu kama Niffer amerejea kwa nguvu mpya na ujumbe mzito uliowagusa maelfu ya wafuasi wake.
Myself. Running forever, I'll be if there is nothing.
Katika video aliyoiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram ndani akiwa yuko ndani ya msikiti, Niffer ameonekana akitoa shukurani kwa Mola wake na wale wote waliomuombea kipindi cha mgogoro wake wa kisheria. Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameambatanisha na video hiyo akiwa mjiko kwa msikitini ameandika kama ifuatavyo. Niffer ameandika name, yani jina lake Jennifer B. Jovin, age 26 years, season completed, Madrasatul Yusuf, ameandika hivyo Niffer. Kisha akaendelea hapa kuandika ujumbe mrefu sana ambao unasomeka kama ifuatavyo. Dear family,
We crave for a ray of sunshine.
dear family, dear Niffer family, nifanye nini hata niwashukuru wote mridhike? Niongee nini hata niwafurahishe wote mfurahi? Nifanye kipi niguse moyo wa kila mtu kwa namna yake? Hakika hilo sitoliweza isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how
Mmenifundisha namna ya msemo wa watu ni mali, na pia vile vile mchuma janga hula na wakwao. Hakika wahenga kwenye hili hawakukosea. Hili nimekula na nyinyi ndugu zangu. Lakini Niffer akaendelea kwa kusema kwamba moyo wangu umejaa shukurani, asanteni kwa kutonikatia tamaa, kwa dua na maombi yenu, kwa kunisapoti biashara yangu kama nipo na nyie wakati wote. Niffer akaendelea kusema kwamba shukrani kubwa kwa familia yangu, marafiki wote waliokuwa upande wangu, nimerudi salama, asanteni wote mliokuja kuniona. Ama kwa hakika nyie ndio mlikuwa sababu ya nguvu yangu gerezani. Kila mara nilikuwa nakumbuka maneno yenu mazuri na yamenifanya kuwa strong mpaka sasa. Nimeyajua mengi na dunia imenifundisha mengi sana kwa muda huu mchache. Hakika Allah aliniandalia kipindi hiki kama funzo la maisha. In summary.
Kwenda kwangu mimi Madrasa Yusufu gerezani, amini kutawasaidia vijana wengi sana, haswa walionifollow na wanaotaka kunipa sikio kunisikia. Sitotumai mwende kule ikiwa mimi naweza kuelekeza jambo ukaliepuka. Akaendelea hapa Niffer kuandika kwamba Allah alijua na ndio maana akazuia kabisa kumtegemea mwanadamu ukishamfanyia wema. Wote mlionifanyia wema na waomba sana mtegemeeni Allah kwa malipo yenu. Mimi ni binadamu, sijakamilika kabisa, ila Allah anaruzuku zaidi ya mimi navyoweza kuwashukuru au kukulipa wema wako au wema wenu. Subhanal Barak, soma aya hii na maana yake. Niffer kaendelea kusema kwamba wala rasula, namuomba sana Allah awape kila lililojema wote mnaoniombea heri, asiwasahau katika mkono wake wa rehma, awaguse kila mmoja kwa nafasi yake, nyie na familia zenu, awatie huzuni, ameandika kwamba awafutie huzuni zenu na mitihani, awazidishie riziki zenu na awaepushe na chuki na hasadi na wapenda. God bless you all. Niffer si wa Tanzania tu, ni wa dunia nzima. So hivyo ndivyo Niffer alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kutoka gerezani siku ya jana. Leo amerudi mitandaoni na ameweka ujumbe huo. Lakini pia vile vile page mbalimbali zimekuja kutoa hiyo taarifa moja kwa moja. Kwa mfano hapo kuna page ameendelea kwamba Niffer ameandika ujumbe wake mrefu, amewataja mashabiki zake kama familia, akisema kwamba kwa kipindi alichokuwa gerezani kimemuonyesha thamani ya msemo watu ni mali. Amekiri kupitia changamoto nzito, lakini amesisitiza kuwa maombi, dua na upendo wa watu vilimpa nguvu ya kustahimili. So huo ndo ujumbe ambao Niffer ameuandika akiwa ameuambatanisha na hiyo video. Lakini pia vile vile kwa upande wa mumewe ambaye anafahamika kwa jina la OG Phone, huyu jamaa naye pia ameposti video ikiwa inamuonyesha Niffer akiwa yuko na shehe na mamake mzazi na yeye mwenyewe pia mume wa Niffer akiwepo hapo nyumbani kwao. Sheikh Kishki actually alikuwepo pale nyumbani kwa kina Niffer. Alafu hapa akaandika huyu OG Phones baada ya kuposti hiyo video akaandika kwamba baada ya Niffer kupost hiyo bwana, huyu Niffer akaja hapa akacomment kama vile kumsifia mumewe, akaandika hapa OG Phones accessories na kuona shehe na kanzu yako unasubiri ubwabwa, sema Allah amekujalia adabu sana, wallahi you are the best habibi. Kwa hiyo Niffer pia amemsifia mumewe huyo OG Phones ambaye tulikuwa tunamuona naye mara kwa mara, hata kipindi kile cha misukosuko, huyo OG Phones alikuwa anaonekana pia mahakamani kwa mujibu wa video ambazo zilikuwa zinaonekana mtandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, nawe pia weka maoni yako bwana katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.